Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yangu yatakuwa machache na tutazungumza kwa lugha ya Kiswahili inshallah. Leo ni siku ya furaha kwa wazazi na vijana na waliohudhuria wote maulama. Ni siku ambayo kwamba furaha yake haielezeki, furaha yake ni kubwa, furaha ambayo kwamba haina kifani, kwa sababu leo furaha ya leo ni kwa ajili ya watoto ama wanafunzi waliomaliza Qur'an, waliohifadhi Qur'ani mzima. Bila shaka tunajua kwamba Al-Qur'an huwa kalamullah, Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almunazzal ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam biwasitati Jibril alayhi salam. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia malaika mtukufu Jibril alayhi salam. Maneno haya ni maneno matukufu, na yoyote ambaye kwamba atakayehifadhi maneno haya bila shaka atakuwa na daraja ya juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Furaha yangu ni zaidi sana katika madrasa hii. Si mgeni, alhamdulillah, nimekuwa hapa miaka mingi katika hii madrasa. Hata wengine ambao kwamba nawaona walikuwa ni wanafunzi ambao kwamba nikiwafundisha. Ni furaha leo kuja kuwaona kwamba wamemaliza Al-Qur'an Al-Karim. Kikubwa zaidi ambacho kwamba tahitajika zaidi ni al-ilmu wal-amalu bihi. Baada ya ilmu ni kuifanyia kazi. Qur'an umehifadhi katika kifua chako, alhamdulillah, unazijua aya zote, sura zote unazijua vizuri, unasoma kwa sauti nzuri, kwa tajwid. Kilichobaki sasa ni kuifanyia kazi, kwa sababu Qur'an ndani kuna maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna makatazo yake. Kama Muislamu kijana ambao kwamba unainukia sahihi, yatakaniwa ushikamane na Al-Qur'an Al-Karim kuifanyia kazi. Hili ndio jambo kubwa zaidi kwa Muislamu, na hiyo ndio changamoto kubwa kwa Muislamu, kwa sababu wengi tunafeli, tunasoma Al-Qur'an Al-Karim kwa uzuri, kwa sauti nzuri na kuhifadhi, lakini kuifanyia kazi ndio kuna uzito. Sasa wasia wangu mkubwa kwa Waislamu wote kwa jumla na haswa kwa hafadhati kitabillah, kwamba washikamane na Al-Qur'anul Karim, waifanyie kazi Al-Qur'anul Karim katika maisha yao, na watafaulu hapa dunia na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama yetu Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa kuhusu tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nini? Kana khuluquhu Al-Qur'an, tabia ya Mtume ilikuwa ni Qur'an. Na hivyo ndio yatakaniwa kwa kila Muislamu, tabia yake ni Qur'an. Si kwamba akona Qur'an katika kifua chake, lakini matendo yake yanaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa tushikamane na Al-Qur'anul Karim, na ukishikamana na Al-Qur'anul Karim utakuwa na tabia mzuri, tabia yenye kupendeza, kila mtu atakupenda, na kwa wazazi wako utakuwa kijana mwema. Utakaposhikamana na Al-Qur'anul Karim utakuwa kijana mwema, kijana mzuri kwa wazazi wako na kwa walimu wako na kwa majirani na kwa Waislamu wote kwa jumla. Kikubwa na wasia wangu mkubwa, tushikamane na Al-Qur'anul Karim, kitabu kitukufu. Muislamu atakaniwa tabia zake zisiende mbali na Al-Qur'anul Karim. Tukiangalia utaona watu wengi wameathirika na vitendo vya watu kuliko maneno ya watu. Kuna watu ambao kwamba wameingia katika Uislamu si kwa sababu kuambia Uislamu ni dini nzuri ama iko kadhaa wa kadhaa, bali matendo ya mtu, vitendo vyako vizuri ndio utakawa sababu ya kumvutia yule ambaye kwamba si Muislamu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahihi ni vijana wadogo, na wakati utakaokuja mtakuwa wazazi, na nyinyi ndio mtakuwa duata ambao kwamba mtakuwa mnalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu awazidishie ilmu, awapatie fahamu na awabarikie katika umri wenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.